Hello mtu wa nguvu, mtu imara, mimi ni Voice of Siraji hapa, na itapendeza kama utaniita Mr. Hello Again. Na nikukaribishe kujoin na sisi kama hujafanya hivyo kwa kubonyeza alama subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele hapo kuruhusu taarifa kila wakati kutokea hapa. Na mchekeshaji ambaye amefanya vizuri na mkongwe nchini Tanzania kwa muda mrefu, ameweka katika industry ya comedy na ameweza kuitambulisha comedy vizuri, lakini pia amekuwa ni kivutio cha macomedians wadogo kwa maana wachanga, Maufundi, hatimaye kafunga ndoa. Maufundi amefunga ndoa na mwanamuziki artist ambaye bado anachipukia, lakini anafanya vizuri sana na ngoma yake ya Sawa, anayejulikana kwa jina la Lizy Lee. Na siku ya leo kupitia kurasa yake ya Instagram ya Maufundi ameweza kuposti almost kama picha 7 hivi zikimuonesha Maufundi akiwa anafunga ndoa na mwanadada huyu ama artist ama mrembo huyu. Na ukiangalia vizuri hapa katika picha hizi utaona wakati anafungishwa ndoa na masheikh, lakini pia utakuja kuona mwanamke wake kwa maana ya Lizy Lee akiwa yuko anasaini kitabu cha ama cheti cha ndoa. Lakini pia utakuja kuona picha nyingine akiwa na familia, Maufundi akiwa na mwanamke wake Lizy Lee, amezungukwa na familia ya, I think hawa ni mashemeji zake kama sio ndugu zake. Na picha nyingine ilikuwa ikimuonesha akiwa yeye na mwanamke wake huyo Lizy Lee. Lakini pia picha nyingine hapa ilikuwa ikimuonesha akiwa na ndugu zake, pengine marafiki ama makaka zake na vitu kama hivyo. Na nyingine ilikuwa ya mwisho ilikuwa ikimuonesha akiwa na mwanamke wake Lizy Lee akimkiss. So kwenye caption katika posti hii ya Maufundi aliandika alhamdulillah, my lovely wife, akamtagi pale Lizy Lee underscore TZ, hashtag Mr and Mrs Fundi. So wawili hao sasa hivi tayari wameingia kwenye ndoa. Lizy Lee akiwa ni artist, lakini akiwa ni moja ya mrembo ambaye pia anafanya vizuri, na Maufundi akiwa ni moja ya comedian ambaye ameshafanya vizuri, lakini pia anaendelea kufanya vizuri sana katika industry hiyo ambayo inamtambulisha na ameitambulisha vizuri sana. Lakini pia katika comments walikuja watu kibao wakiwemo ma artist wenzie wa comedian ambao walikuja kumpa pongezi na congratulation, au sio, kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya jambo kubwa. Katika moja ya maandiko katika wale wenzetu wa dini ya Kiislamu wanasema swala ambalo linatakiwa kufanywa haraka zaidi ni mambo matatu. Waga kuna kifo, ndoa, lakini pia mtu akitaka kusilimu ama kuhamia katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo yeye ametimiza moja ya nguzo ya Kiislamu, au sio bwana? Okay, so katika comments walikuja watu kibao akiwemo Masantula underscore OG ambaye pia ni comedian. Yeye akasema kwamba hongera sana kwa kuoa ndugu yangu, Mungu awajalie maisha mema. Alikuja Maua Sama akaandika congratulations. Lizy Lee ambaye ni mwanamke alikuja ku reply katika comments, akaweka emoji fulani ya kushukuru, pia akaweka emoji ya love kuonesha upendo. Uncle Zumo alikuja kuandika pia kwa kusema hongera sana. Akaja Maufundi ku reply akasema asante sana. Tabu Mtingita ambaye pia ni comedian, kama utakuwa unakumbuka Tabu Mtingita naye pia na story yake ambayo inamhusisha na yule kibenteni wanaomuita kibenteni wake, hiyo mwamba fulani hivi mdogo mdogo, alafu anamiliki ni jumba fulani hivi. Noma. So alikuja kuandika yeye akasema hongera sana ndugu yangu, ikawe ya heri, akaweka emoji fulani ya love. Maufundi akaja kureply akasema asante dada yangu. Lamata Lea ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Movie, yeye alikuja kuweka emoji ya love. Maufundi akaja kureply akaweka emoji ya love pia. Lizy Lee underscore TZ ambaye ni mwanamke ambaye amefunga ndoa na Maufundi, kwa maana ya mke wa Maufundi kwa sasa, yeye alikuja kuandika kwamba mume wangu kipenzi na kupenda mpaka kuelezea siwezi, akaweka emoji fulani ya love. Maufundi pia naye akaja kureply akasema, akaweka emoji kwanza ya love akasema jamani mpaka raha na kupenda zaidi. So watu wengi walikuja ku comments kutokana na kuona namna gani ambavyo Maufundi amefanya jambo kubwa sana, kubwa sana kutokana na kile ambacho ameamua kukifanya. Swala kuoa sio swala dogo, unajua. Kwa hiyo wengi walikuja kumpa congratulation kutokana na kile ambacho Maufundi ameweza kukiapply katika jamii, lakini pia Kuapply katika maisha. Ni bonge ya hatua sana. Ni watu wachache ama ma celebrity wachache ambao wanaweza wakafanya vitu kama hivi. Unajua kama ma artist wanaendelea kula bata na vitu kama hivyo, wakumbukagi swala la kuoa. Lakini pia ukiangalia katika page ya mwanamke ambaye Maufundi ameweza kufunga naye ndoa kwa maana ya Lizy Lee underscore TZ, utakuta posti zile zile ambazo ameziposti Maufundi katika peji yake Instagram, nazo ameziposti. Lakini huku pia alikuwa ameziposti na kuandika caption yenye maneno mazito, maneno mazuri hivi. Ni kupitia katika moja ya posti aliyoiposti. Ilikuwa ameposti picha almost kama 10 hivi, na katika caption ambayo alikuwa ameandika hapa, alikuwa ameandika kwamba tumetoka mbali sana na yamesemwa mengi pia, lakini bado tukasimama na tukayapuuzia wayasemayo, na hatimaye ni mke na mume sasa. Asante Mungu kwa hii zawadi ya mume bora na imara, na kupenda mume wangu mpaka nakupenda kabisa, kaka emoji ya love, akamtagi pale Maufundi. Hapa na penyewe walikuja kudondoka watu wengi sana, akiwemo Maufundi akasema mke wangu mwenyewe mpaka raha. Mke wake kwa maana ya Lizy Lee underscore akaja kureply akaweka emoji fulani ya love. Walikuja huyu anaitwa Dolly Dolly akasema mbona ghafla nyie ubwabwa umenipita? Akaja kureply Lizy Lee akasema yani we acha tu dia. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wamefurahishwa na kitendo ambacho amekifanya Maufundi, lakini pia mwanadada huyu artist Lizy underscore, Lizy Lee underscore TZ kwa kuingia katika hatua kubwa ya ndoa. Wewe una mtizamo gani kwa ma-artist na ma-celebrity wengine ambao wanazidi kufanya vizuri kwa maana ya katika tasnia ya industry ya Bongo Flava, lakini pia Bongo Movie na engo zingine ambazo ma-artist hao wanapatikana? Unafikiri nini ambacho wewe kama shabiki, kama mdau unaweza ukawaambia kutokana na swala hili ambalo Maufundi ameweza kulifanya? Weka mtizamo wako hapo, lakini pia nikusii kuendelea kutune on kwa sababu hii ndio sehemu ya kupata habari na updates on time. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore. I'm signing out.